Tuanze na taarifa hii kuu ambapo huduma katika hospitali ya Kenyatta zimetatizika baada ya wauguzi kusitisha kazi, hatua inayoashiria kuanza kwa mgomo ambao tayari unaweka shinikizo kwa mfumo wa afya nchini. Uongozi wa hospitali umethibitisha kuwa mishahara ya wafanyikazi wakiwemo wauguzi imelipwa hadi Machi mwaka huu kufuatia mazungumzo ya hivi karibuni na wawakilishi wa vyama vyao. Pia uongozi huo umeeleza kuwa wameajiri wauguzi wa muda kusaidia kuhudumia wagonjwa wakati mazungumzo na wauguzi wanaogoma yakiendelea. Hata hivyo, licha ya hatua hizo, wauguzi wamesisitiza kuwa hawatarejea kazini hadi malalamiko yao yashughulikiwe kikamilifu.
We have been engaging the Kenyatta National Hospital Management for more than a hour with several issues that are affecting our members. First, from last year, May, we engaged the management raising issues of a return to work formula that was signed in 2017 by Kenyatta National Hospital, Kenya National Government, and the county governments. The return to work formula of 2017 was involving nurses to be increased, nursing service allowance to be increased from 20,000 to 30,000 from 2017. Uniform allowance was to be increased from 20,000, from 10,000 to 25,000. This has not been done up to today.
We come on duty, we sweat, we work tirelessly. We are professionals. We give professional care. Can we be given professional pay? Hapa si tafadhali, hapa ni tupewe haki yetu. We are not demanding much.
What I have done so far with my team and my management is that we have reviewed all the HR instruments of KNH. They are already with Public Service Commission, which are supposed to approve it within the next 2 weeks or so. Once the same is approved, that's what we are going to execute. And we have a deadline that they must be presented to Public Service Commission before 30th. We presented it 2 weeks ago, and most of you participated in those HR instruments. So once those HR instruments are approved by the Public Service Commission, we'll come with them here, we sit down and execute them. And therefore,
Waziri wa zamani Raphael Tuju amefafanua ni kwa nini hakubaliani